E bana, exclusive zinaendelea kama kaa Wiz. Mimi naitwa Akide the Best, KIWE the Best. Sijachoka kuitafuta na kuifungua mitaa pia kuweza kukutana na celebrities na watu pendwa kabisa ambao mara zote wamekuwa wakiwashuhudia na kuwaona katika sehemu mbalimbali pia. So hapa pia leo tunaye moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa Instagram na amekuwa moja kati ya watu ambao wameteka status za watu wengi sana kupitia WhatsApp na kila sehemu pia. Hakika Ruben, what's good my brother? Mambo vipi?
Fair fair.
Mzuka?
Mzuka.
Watu wanakutizama kupitia Mwendokasi TV. Amekuona mtu anaweza kawa ameanza kutabasamu, anacheka na kila kitu. Nashindwa nikutambulishe vipi? Ni mchekeshaji ama ni mtu tu ambaye anafanya maisha yake, wanafuatilia maisha yako ama ni nini?
Wao wanaonitazama ndo wanaweza wakasema wao wananiweka kwa grupu gani. Unajua wewe unaweza ukajiweka grupu la mtakatifu, mtu wa kanisani, church boy, lakini kumbe watu wameweka grupu la makahaba. Kwa mimi naweza nikajisema mimi ni mchekeshaji, kumbe watu wakiniangalia sasa anachekesha nini huyu? Kwa let them answer the question. Lakini mimi sielewi, mimi nipo tunaishi na maisha yangu. So if they are happy, they are happy, not me. Yeah. Kwa wao ndo wanaweza wakajua wao waniweke group gani, lakini out of that mimi maisha yangu yanaendelea, whether wameniweka group la watu wachangamfu, watu wapole, like side chicks, side main chicks, ni wao sasa. But mimi naendelea na maisha yangu tu hivyo. Yeah.
Makazi halisi ya Hakika Ruben, watu tunajiuliza, wanakuona mtandaoni tu wanatamani kufahamu ni mwenyeji wa wapi kabisa, yani ambapo anakuwa anapatikana.
Lazima watu wanizoee kama mtu wa mtandaoni, na huko ndo ninakoishi muda mwingi. Kwa sababu mimi ukisema ni Iringa, Iringa nakaa ni kazini. Ukisema hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam napo nakuja ni kazini. Ukija Mbeya ni kazini. Kote like naishi a half a half ni kazini. After kazi zimeisha ndio ninakuwa Kenya huko kwenye mapumziko, those holidays nakuwa huko. Lakini huko nakuwa muda mwingi kazini. Yeah.
Clip zako zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok, na watu wanapenda sana kile Kiingereza chako.
Clip huwa hazitembei. Clip zipo Instagram muda wote. Sijawahi kukutana na clip inatembea. Clip zipo Instagram muda wote. Clip hazitembei.
Wanakuibia.
Wao wanatumiana kwenye simu, lakini clip hazina miguu, hazitembei. Kwa hiyo zipo tu kwenye akaunti zangu, kwa za Twitter, Instagram, those accounts. Yeah.
Kumekuwa na mafanikio makubwa sana naamini kutokana na ushawishi na lile kundi kubwa la watu ambao nalo sasa hivi. Mpaka sasa hivi kuna faida gani ambayo umeshaipata tangu kuanza katika kazi zako hizo ambazo watu wanahisi msemo wako unashindwa kuelewa ni kundi gani ambao nakuweka kama ni mchekeshaji au vipi, lakini ni mafanikio gani na faida ambazo zimejitokeza baada ya umaarufu ambao umeupata?
Mafanikio yenye naweza kusema nimepata sio kwa habari ya vitu vingi, kwa habari ya maisha ya kawaida ya uchumi. Mi kama ni pesa nilikuwa nazo, nisiwe muongo, ila nilikuwa nazo, maisha mazuri nilikuwa nayo toka muda. Kwa hiyo siwezi kusema unaona saizi mtu anaweza akukute huko na nyumba anasema kwa sababu ya umekuwa mtu maarufu. Huu nimekuwa hivi famous like miezi misita tu. Miezi misita unaweza ukajenga nyumba sehemu zote hizo, ploti zote, no? Mi maisha mazuri nilikuwa nayo. Faida yenye naweza kusema nimeipata kutokana na kuwa mtu famous, labda naweza kusema nime change the cycle. Cycle ya watu wenye wananizunguka imebadilika. Nina maadui wapya, nina marafiki wapya. Kwa hiyo siwezi saizi kufanya battle na wale watu wa zamani. Wale watu wa zamani tayari wanaendelea na watu wengine tena kupambana. Mimi saizi nina maadui wapya, napambana na masta wenzangu na niko close na watu wenye hela tofauti na zamani. Kwa hata mazungumzo yangu ni mazungumzo ya watu wenye hela. Kwa hiyo ndo naweza kusema faida kubwa hasa.
Maadui wa zamani wale umewacha kundi la umaskini sasa, ubishani na wale.
Hata sielewi wako wapi, kwa sababu mimi sifuatilii maisha yao. Mimi nafuatilia maisha ya master wenzangu. Mimi ninachoangalia saa hizi Lulu ameingia kwenye ndoa, ndoa yao itavunjika lini basi. Basi kwa sababu hivyo vitu havina muda. Kwa hiyo siwezi kufuatilia maadui ambao hata hawako kwenye internet. Ya zamani unapambana na mtu hana hata account tu ya Instagram, just account hana. Sasa utasema adui we. Unapambana saa hizi na mtu ambaye ana followers wa kutosha. You just say now you are doing battle.
Adui yako mkubwa sasa hivi ni nani kwa mastaa?
Ni umaskini tu. Ni umaskini. Adui yangu mkubwa ni umaskini. Napenda watu wainuliwe, vijana kama nyinyi. Tukikutana muwe mna nani vitu ambavyo mnaweza mkaonyesha kwa jamii. Mnaweza mkaonyesha kwa jamii kwamba saizi niko na miaka 26 nimefanya hiki na hiki. Sio una miaka 26, 27 umezurura tu duniani, umenunua smartphone nayo imevunjika kioo, basi hauna kitu chochote miaka 26 yote. Kwa hiyo unaishi tu kama umeshakufa muda mrefu.
Kwa Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ningependa kufahamu hivi pesa kubwa kabisa hakika kuonga mwanamke ilikuwa shilingi ngapi?
Nimedate muda mrefu, nina like 5 years hivi sijawa kwenye mahusiano, lakini nilivyokuwa kwenye mahusiano mi pesa nilikuwa natoa. Natoa huyo last one huyo tumejenga nyumba kabisa. Na after tumemaliza nyumba akaanza kuishi, akamchukua mtu wake wakaishi pale. Nishindwa hata kufanya lolote kwa sababu kiwanja kilikuwa kina hati yake. Mimi ya kwangu ni nyumba. Kwa hiyo mwenye kiwanja ndo mwenye nyumba. Kwa hiyo alimchukua mtu wake, wanaendelea na maisha.
Wewe ulichunwa.
Sikuchunwa, nilitoa hela. Mimi ni mbuzi mimi kwani? Ninachunwaje? Mbona unaniona bado niko vizuri? Sikuchunwa. Sikuchunwa.
Ulitumika.
Sikutumika, nilimpa pesa. Nilitumike kwamba nilikuwa najiuza, yeye ndo alitumika. Nilimpa tu pesa. Kama ninavyoweza nikatembelea vituo vya watoto yatima, hata yeye nilimsaidia kujenga uhusiano lao. Sababu baadaye nilikuja kugundua kumbe walikuwa na mahusiano toka muda mrefu.
Kwa hiyo pale aliyofaidika zaidi ni mwanamke katika yale mahusiano.
Ya, yeye ndo alifaidika zaidi. Mimi nilichofaidika labda tu nyumba wa siku moja mara mbili tatu tu basi. Lakini hakuna faida unayoweza ukaisemea kwa jamii nilifaidika hiki zaidi ya uwe upuuzi tu, hamna.
Sawa sawa bana. Lulu kuolewa bana leo ndo story kubwa eh. Naona inatembea sana mitandaoni. Pia umeshakutana nazo hizo post?
Hiyo sio stori kubwa. Sio stori kubwa, ni stori ya kawaida tu. Kwani Lulu ni wa kwanza kuolewa? Hamna. Hamna, sio wa kwanza kuolewa. Mbona hata kwenye movie alikuwa anaolewa mara nyingi tu. Sio jambo la ajabu Lulu kuolewa. Mi nimeoa mwaka 2013, 12, 13, 2016 tukaachana na huyo mtu. Sasa unaona kuwa miaka ya nyuma mimi nishawahi kuoa, ndoa ikanishinda tu. Lakini sio kwamba eti mtu kuolewa leo hii ameolewa. Kwanza ameolewa tu, mbona ameolewa ghafla ghafla? Si tulioa, walikuja hadi maaskofu. Watu walijaa hivi, wao wamejaa watu. Ni ndoa, ni kitu cha kawaida tu. Ndio maana hata wao hawajaposti kwa sababu ni kitu tu cha kawaida.
Kwa haijakushtua.
Haijanishtua. Mimi taarifa inayonishtua ya kufa kwa baba wa taifa. Basi hiyo ndo taarifa kubwa sana. Out of that, zote issue ni za kawaida tu basi.
Watu wanasema kwamba wambea wamefungwa midomo baada ya pete ya uchumba kudumu kwa muda mrefu, ndio maana wanasema kwamba ni habari kubwa sana, inabidi izungumziwe kwamba leo wamefungwa midomo wambea.
Wambea ndo wamefungwa midomo, sio mimi. Mimi ni mbea. Ni wao wambea ndo wamefungwa midomo, lakini hawajafungwa, si wanaweza kuzungumziwa. Kwani hivyo vitu vinakuaga na muda basi. Ndoa kama ndoa za siku hizi zinakuwa nzuri miezi mitatu miwili ya mwanzoni basi. After that issue yanarudi tu yale yale mahusiano tu ya kudeti kama zamani. Kwa hiyo tuendelee, tuwasubirie tu, hatujui kama watafika parefu sana kwa sababu ni vitu vya kawaida.
Kwa ni ukweli kwamba ndoa za sasa na za zamani kuna utofauti mkubwa sana.
Kuna utofauti. Kuna utofauti. Kwanza tu ukiangalia hata kwenye hiyo ndoa yenyewe, Lulu kafurahi, yani kafurahi haamini. Lulu kafurahi nakwambia anacheza mpaka kiduku. Lakini maharusi wa zamani walikuwa wanaelewa nini maana ya ndoa. Unapoingia kwenye ndoa, bibi harusi analia, anajua ndoa ni majukumu. Ndoa ni majukumu, ndoa ina vitu vingi ambavyo vingine siwezi kusema kwa nyinyi vijana wadogo. Kwa hiyo analia bibi harusi. Bwana harusi unakuta amenyamaza. Sasa hizi unaona tu kama jizo Kalulu nako kanamuona sijui fulani. Ha, ndoa ndo inaendaga hivyo, ndoa haiendi hivyo. Ndoa ina utaratibu wake. Ndio maana unaona watu wanaingia kwenye ndoa leo, kesho wameshatoka. Nayo hatuna uhakika, huenda ni kiki. Kesho unashangaa wanasema walikuwa wana lunch filamu. Kwa sababu Lulu mbona ameolewa mara nyingi tu. Ameolewa unasikia hali ilikuwa ni tangazo tu, sio ndoa.
Kwanza kweli ilikuwa tangazo.
Lakini si wengine tulijua ndoa.
Kwa hata hii sasa hivi.
Hatuwezi jua. Ndio maana tunataka tusubiri.
Sawa sawa. Umewahi kuwa katika ndoa na ni changamoto gani ambayo hujaisahau mpaka leo na bado imebaki kichwani mwako?
Kwenye ndoa. So ni muda mrefu nilivyokuwa kwenye ndoa, changamoto ambayo huwa naikumbuka kwenye ndoa ambayo ili changamoto nyingi za kwenye ndoa ni pale kukosa maelewano, mpishano. Yaani ikishatokea ile roho ya nani, ya kwa nini nifanye mimi, basi hiyo ndoa imeshavunjika.
Kwa maana ipi yani?
Yaani kuna muda kwenye ndoa huwa inatokea, kwa nini nimpikie? Mpaka aseme anarudi.
Kwa nini ina maana anataka mpaka nimuulize unarudi? Kwani ina maana anataka mpaka ni nani ile. Kwa ile kwa nini nianze mimi? Zikishaanza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Basi hiyo ndoa haifiki mahali.
Hii inaanziaga upande gani kwa uzoefu wako? Inaanziaga kwa mwanamke au mwanaume akakaa roho aka?
Kokote tu inategemeana wapi pana hitilafu, kwa sababu ndoa zote unaona hapa duniani tuko na ndoa zaidi ya bilioni, lakini utashangaa kila ndoa ina matatizo yake. Kila ndoa ina matatizo yake. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ni kwa mwanamke, sometimes unaona mwanaume anachelewa kurudi. Kwa hiyo utachelewa mara ya kwanza, mara ya pili, lakini baadaye mwenzio anaanza kwa nini? Kwa nini anachelewa kila siku? Kazini mpaka saa hizi. Inavyoenda, inavyoenda, mwisho wa siku ile inakuwa mada sasa. Sisi tumekaa kwenye ndoa, nimewahi kukaa kwenye ndoa kama ni tatu hivi, rasmi moja, mbili sio rasmi. Ndoa hiyo nyingine nakumbuka tulikuwa tunakaa vikao saa 3 mpaka saa 7. Mnalala masaa 2, mnaamka tena kikao, alafu unaenda kazini. Ukienda kazini anakuja tena kazini, muda wa break mnakaa kikao tena, na mkirudi tena kikao kinaendelea. Kwa hiyo ikawa hatuko kwenye ndoa, ila tuko kwenye vikao tu. Na mwisho ilivunjika.
Sawa sawa. Niliuliza juzi kati kupitia Insta story yangu na majibu yakawa yanavutana asilimia 50 40 50 40. Ni kundi gani ambalo linaongozwa kwa usaliti katika hizi ndoa na mahusiano pia kati ya wanawake na wanaume kwa uzoefu wako?
Yaani kote tu. Siku hizi hakuna watu ambao unaweza kusema wanaongoza. Wanawake wanachiti kuliko kawaida, wanaume ndo usiseme, ni wahuni. Mi nikiwa kiongozi wao ni wahuni, wanawake ni makahaba. Yaani saizi kama atatokea mtu ana mpenzi mmoja, anastahili achukue tuzo. Kama atatokea, wewe mwenyewe najua una mtu mmoja, una mtu mmoja. Huna mtu mmoja kakaangu, uwe mkweli, utaikosa mbingu. Na hata kama kuna mpenzi wako huko, aelewe hayuko peke yake. Sababu mimi nina uzoefu na hivyo vitu. Nakutana, mimi nafanya counseling pia. Nafanya counseling, nakutana na hivyo vitu. Unamkuta mtu analalamika kwenye mahusiano, lakini yeye ndo changudoa wa kwanza. Changudoa wa kwanza. CD. Changudoa.
Yeye ndo changu.
Changudoa. Halafu kwenye mahusiano ukiona mtu anakulalamikia sana, mbona kupokea simu sijui ni, mfuatilie. Huyo ndo mtu wa mchitiji wa kwanza, muhuni. Muhuni. Muhuni kabisa.
Kwa bora mkimya yani.
Hata wakimya nao usiombe. Mimi nimewahi kudate na mtu ni mkimya, sikuwahi kufikiria kama anachiti. Lakini mwisho wa siku nilihuzunika sana. Nilipogundua yani kumbe hata majirani pale wananizunguka tu, ni muhuni professional. Yaani mnaweza mkakaa tu hivi, mnazungumzia mpo romantic kabisa, lakini anakuchiti. Hapo hapo mmekaa wote anakuchiti kwenye simu. Just imagine, nakumbuka ni kuko na huyo mtu mmoja nimewahi kudate naye, tumekaa hivi, tuko romantic kabisa. Kuna muda anashikashika simu, akatoka bahati mbaya akasahau simu. Nashika simu yake nijaribu kuangalia, nakuta ndo anambembeleza mtu, anamuomba mzigo. Just imagine tumekaa hivi, mwenzangu tena anaomba mzigo kwa mtu mwingine tena. Lakini tunaongea tuko romantic kabisa. So I'm done with love kwa kweli.
Umewahi kulia na kushindwa kula kwa sababu ya mapenzi?
Sio tu kulia, yani msiba wa wiki nzima, yani unashinda ndani unalia. Nayo ni zamani, siku hizi sijadate serious kwa muda mrefu. Lakini nimewahi kulia huko nyuma, mwanzoni mwanzoni nilivyokuwa naingia kwenye mahusiano, nilikuwa mgeni, nijua unavodate na mtu anakuwa wa kwako peke yako. Kumbe mimi sikujua unavodate na mtu lazima uconcentrate na yeye, sio watu wake. Kwa hiyo niliwahi kulia kweli, yani kulia msiba, yani bora tu kuna ile ya kulia tu unafanya, yani hasa hiyo ni ya kujifungia ndani, nakufa mnishike. Kwa hiyo nimelia sana, lakini basi baadaye unaenda unazoea. Unajua unavoachwa ni shule, unajifunza vitu vingi. Yeah.
Sawa sawa. Baadhi wanachukulia mtu kulia kwenye mahusiano ni kama udhaifu hivi.
Ni kawaida. Unajua wakati tunasoma psychology kuna kitu kinaitwa unavolia unapunguza ule uchungu. Lakini usipolia, ni kweli watu wakikuona unalia sio vizuri, lakini tafuta sehemu safe, kaa pale, lia, toa machozi kabisa.
Watu ambao huwa wanalia watakuwa mashahidi. Ukilia ukitoka pale unapata kanguvu kidogo, kanafu. Sio sawa na ambaye halii. Ambaye halii anaweza akajinyonga, ndo hao unakuta mwisho wa siku amejinyonga. Yeah. Kwa hiyo nashauri watu, ukiachika lia. Lia kabisa. Tena kama uko na geto, tandika kamkeka, weka mguu mmoja huko mwingine huko. Lia kabisa, weka, fungulia mziki mkubwa afu lia kwa sauti kabisa kama mmegongwa na gari hivi.
Aliye kweli kweli, hasira zitaisha.
Hasira zitaisha.
Sawa sawa. Bana, hakika ningependa kufahamu pia unatembelea sana mitandaoni pia. Ni kitu gani ambacho ukipendi kwa dada zetu mitandaoni?
Ambacho sipendi kwa mimi, sipendi mtu anaye post post mtu wake, sijui kila muda my baby sijui nini. Sasa si anatuhusu nini? Kuna muda tumekufollow, tunataka tuone mambo yako. Sasa unatupostia sijui mtu wako, sijui kimeenda kikarudi, unatupostia short. Mtupostie mpaka mkiwa chumbani basi kama ni hivi. Sio tu mnatupostia tu my baby, so what? Unataka tuje tushikilie miguu?
Kwa hiyo inakukera sana.
Inanikera, sio tu kwa nani hii, sio tu kwa nani nini, kwa hao watoto wa kike. Hata vijana wa kiume saizi nimeona, hasa mtu mko na mtu wako ndani, unatupostia si tugundue nini? Si tunatuko kwenye hiyo script. Mpo ndani mmekumbatiana, sijui mnafanya hayo mambo yenu. Haya, mnajirekodi, mnatupostia Insta story. Si tunahusika nini? Mimi nafikiri watu wanaoposti hizo nani wakamatwe, huo ni ubakaji. Maana umetubaka, umetulazimisha tuangalie vitu ambavyo hatukuwa tunataka kuangalia. Kwa hiyo watu washtakiwe. Usitupostie vitu ambavyo sisi hatukuwa tumevitagetia. Kwa hiyo hicho ndio huwa kinanikera sana. Yaani bora mtu hata uposti wanyama tu.
Kupostiwa baby unachukia kidogo.
Sipendi kwa sababu mimi mbona na date na watu wengi sana. Na niliwahi kuwa post? Sijawahi kuwa post. Na wako safety. Wanajua utaratibu wangu, mimi huwa siposti watu. Watu wakija kwenye page yangu wanataka waone mambo ya kwangu. Haya, wanakuja kwenye page yangu wanamkuta mwanamke amekaa pale. Ndio waliyekuwa wamemfuatilia. Si wamfuate kwenye akaunti yake. Si unaona kama akina nani, kina Rayvanny wanaposti huko na sijui akina nani hao unapost, akina Paula. Kwa hiyo unatupostia mko huko ndani mna enjoy. Sisi kwenye hiyo script tunahusika ni? Tunahusika?
Hapana.
Tumechangia chochote?
Hapana.
Sikutulia bando tu huko. Ni kutulia tu bando. Kwa hivyo vitu huwa vinanikera kweli yani. Kwa sababu si wengine hatumind michongo ya mahusiano. Si wengine tumeachika. Tena tumeachika, tumewekeza, tumetoa gharama zetu tukaachika. Alafu wewe unatupostia huko na mtu wako mna enjoy, mnashikana shikana nywele, unataka kumnyoa. Alafu kanikera sana huyo nani Leina sijui Rayvanny sijui. Kanikera kweli hicho kitendo mimi sijapenda. Si tumeanza kudeti muda. Mimi nimeanza kudeti toka 2007 sijui huko. 2004 nikiwa tunamaliza form 4. Ni 2004 ninavyoanza kapo yangu ya kwanza ambayo nilipata naye mtoto wa kwanza nikiwa form 4. Niliwapostia. Ile account ipo hapo toka muda mrefu ya Instagram. Ukifuatilia unaona kuna post niliwahi kumposti bebe wangu tukiwa hiyo 2004. Kwa nini yeye Rayvanny apost? Ana tatizo gani? Ametuangusha kweli yani, ametuangusha.
Umeumizwa.
Nimeumia kuliko kawaida, sijapenda. Sijapenda kabisa. Kwa hiyo hicho kitu asirudie. Na wengine waige, wasiige huo mfano mbovu. Wasiposti. Inatuumiza si wengine, tuko single. Hatujawahi kumkumbatia mtu, tuna miaka kama 3 sasa hivi. Wewe unatupostia ili tugundue nini? Kwa hiyo it's a shame. Kwa sababu pia unajua vitu hivi, let's go to the serious. Una watoto. Vile vitu havifutiki. Kwa hiyo kuna watoto huko mbeleni, unajua mapenzi yatakuwa yameboreshwa. Kutakuwa kuwa romantic sio kushikana nywele. Kwa hiyo watoto wako watasema, kwa mzee ndo hapa alikuwa romantic mpaka mwisho. Itakuwa ni aibu kwako. Itakuwa ni aibu kwako. Don't laugh, this is a serious issue. Kwa hiyo uone itakuwa aibu, unaanza kusema oh mzee hapa ndo ilikuwa mwisho. Sasa amemshika tu nywele kama anataka kumkata nywele. Sijui anataka kumsuka sijui. Basi wameweka na kanyimbo pembeni kanaimba basi.
Mbona si wengine tuko romantic, unakuwa tu romantic mpaka mtu anazimia, na hatujawahi kujirekodi. Tukijirekodi mbona watajiona wao hawajafanya chochote? Na kunakoelekea, unajua hivi vitu mimi ningependelea ikitoka video kama hiyo watu hawa wakamatwe, ile video ifutwe kote, kwa sababu ukisha post kama hivi kuna wengine wanaanza kusema ah, kumbe na sisi tunaweza tukajirekodi tukafanya. Kwa hiyo kunakoelekea na kuambia watu watakuwa watupostii wameshikana nywele tu, watatupostia mambo live kabisa, live kabisa. Sasa tutakuwa tunaangalia pornography live tu hivi. Watu siku hizi hawaachii nyimbo, wanaachia pornography. So shame.
Ni yaumiza.
Inaumiza kuliko kawaida.
Kwa kama mzazi ukivaa viatu na kulizungumziaje kiujumla?
Kama mzazi namzungumzia nani? Rayvanny. Rayvanny ni mtoto wa mimi Rayvanny? Mbona mimi sikuwa na taarifa? Rayvanny ni mtoto wangu mimi? Rayvanny mimi sio mtoto wangu. Paula sio mtoto wangu. Paula ni mtoto wa Kajala, sio wa mimi. Siwezi kuzungumzia watoto wa wengine. Kila mtu ukimzaa mtoto unajua we umuumbaje, aidha awe changudoa, awe msomi. Unaona wengine watoto wao mbona kuna watoto? Kwani mtoto ni Kajala tu hapa duniani? Mbona mimi mkubwa wangu ana mtoto wake anausomea udokta saizi. Yuko Kampala Uganda. Anasomea udokta. Ameposti picha yake ya nani ya ngono? Hamna. Kwa hiyo mtoto wako ni vile tu unavyomuumba. Unaweza ukamuumba awe dokta, ukamuumba awe mtoto wa social media kama hivyo. Mbona akina Baba Levo wana watoto? Watoto wao tuliwahi kuwaona social media? Hamna. Hamna. Kwa hiyo wenye watoto wao ndo wawazungumzie. Paula sio mtoto wangu mimi. Namkataa. Paula sio mtoto wangu. Wala Kajala mimi sio mtoto wangu. Na ninamfahamu Rajabu. Rajabu ndo ndugu yangu, lakini nani huyo Paula? Simfahamu Paula. Sio mtoto wangu mimi, watoto wangu nawafahamu.
Kuna video inatembea ambayo inakuonesha unaimba kwaya, eh? Na ule ni wimbo wako. Inafurahisha, eh? Unaimba kwaya, watu wakaandika kwamba kabla hakika Ruben hajapitiwa na shetani. Ilikuwa mwaka gani kipindi kile?
Sio mwaka gani, mimi nimeokoka. Hata hapa penyewe nimetoka kwenye mkutano wa Injili. Nimetoka kwenye mkutano wa Injili na nimeokoka kuliko kawaida. Yaani nimeokoka vibaya mno. Ukinikuta naabudisha utakimbia. Utakimbia. Kwa hiyo nimeokoka. I love Jesus. I am in love with Jesus. Lakini hata enzi hizo nyimbo hiyo naitoa mimi nilikuwa hata sijaokoka. Ni katika harakati tu za huko kupambana na sanaa ndo nikawa naimba hiyo gospel. Lakini ni muda sana, ni muda. Yeah.
Mpaka sasa hivi bado unafanya aina hiyo ya muziki au ndo tayari dunia ishampitia?
Saa hizi sifanyi mapenzi yoyote. Niko single mbona?
Kuimba tena zile ngoma.
Yaani niko single kabisa. Niko single. Niko single.
Haupo tena in love na Jesus, yeah?
I am in love with Jesus, so we are not dating. We are just a friend, exchanging things. Napenda lifestyle ya kwake mwenyewe Jesus, vile vitu anafanya, basi. Ndio vitu vimenivutia, basi.
Kuimba tena aina ile ya muziki.
Amna, si date, si date kabisa. Si date na mwanadamu yoyote chini ya jua hili. I think it's the problem of your education. What did you say?
Naulizia kwamba aina ile ya muziki tena wa injili tutarajia utatoa hivi karibuni?
Pop music. Pop.
Gospel music.
Pop. Hapana. Rajabu haimbi gospel. Rajabu yuko kwenye in form of jazz music kama pop hivi, lakini mara nyingi anafanya bongo flavor. Lakini temu hii aliyotoa ni kama jazz music, like a pop. Yeah.
Ipi?
Sijajua kama aliwahi kufanya gospel Rajabu. Sijajua.
Rajabu unayemzungumzia nani?
Rajabu Harmonize huku kwenye. Si ndo Raji? Ndo huyo Harmonize, lakini sijajua kama anafanya gospel. Labda anafanya, lakini kwa nini kwa siri?
Lakini swala la gospel lilikuwa lako hakika.
La kwangu mimi. La kumsimamia Rajabu aimbe gospel ilikuwa ni wajibu wangu mimi. Mimi mbona Rajabu ana management yake, sijawahi kumsimamia Rajabu hata siku moja.
Kwa hiyo ile clip, ule wimbo ulikuwa mwaka gani?
Wimbo gani?
Ambao wa kwako unaonekana.
Wa gospel. Wa gospel mimi nimeimba muda. Ni muda 2011.
Ni muda, nilikuwa kijana mdogo kabisa kabla sijaijua dunia. Ni muda mrefu kabisa.
Sasa hapo hapo kwa Rajabu bana na Kajala, ulipokeaje yale mahusiano baada ya kuweza kuyaona? Tumalize na hilo pia. Kila mtu aliongelea anavyoweza yeye. Najua si jukumu lako sana maana hauchelewi, lakini wewe kama umepokeaje na wanaojaribu kudisi kuongelea mambo mengi, neno moja.
Kwa kweli Rajabu mimi ni ndugu yangu. Kwa hiyo akiwa ameingia in love, nice couple. Mimi nimependa. Kitu gani Kajala hana jamani? Shepu anayo. Shepu anayo. Kila kitu kizuri anacho. Ana kichwa cha mviringo kizuri. Shepu sindimba. Sasa kwa nini Rajabu asifurahie pale? Kwa mimi ninavyoona Rajabu yuko kwenye safe place, nakuwa niko na happiness. Yeah. Kwa hiyo couple hiyo mimi niliipenda tu. Kama ni couple ya muda haya, kama ni ya muda mfupi ni wao sasa. Si hatuna tatizo kama ndugu. Wao watakapoamua kama wanataka kudeti wiki, wiki tatu, waachane ni wao.
Utajisikiaje endapo ukigundua labda ilikuwa ni kiki?
Ilikuwa ni kiki. Ni kawaida. Kwani hapa Tanzania mbona ni vitu vya kawaida? Watu wanakufa kabisa kiki. Sembuse ndo. Mtu anazikwa kabisa, anakaa kaburini siku tatu, afu anafufuka. Jamani ilikuwa kiki tu. Mnatoa na michango ya lambilambi. Sembuse ndoa hiyo. Kimona kitu kawaida tu. Kawaida tu. Kama wameamua iwe kiki, it is their life kwa kweli.
Bana, hakika mimi naona time yako imekaa vizuri sana. Kama ambacho sijauliza na ungetamani kuongea na Watanzania ama mashabiki zako ambao wanakutazama kupitia Mwendokasi TV.
Niongee nao nini? Wao mashabiki. Niongee nao nini? Wao kama wanataka tuongee, wanifuate. Mbona mimi nina page Instagram sijaona DM ya mtu anasema kuna kitu anataka tuongee. Kwa hiyo kama kuna utulivu DM, hakuna message kwenye comment, sijaona mtu anasema anataka tuongee. Maana yake hakuna cha kuzungumza, tukae kimya. Mimi nikae kimya na Watanzania mkae kimya, tusiongee vitu ambavyo haviko kwenye topic. Kama kuna jambo la kuzungumza tutaonana. Mimi nitawaambia jamani, naita press conference. Jamani, press conference na mlanchi mtoto wangu. Jamani, mtoto wangu ni huyu na huyu, au na mlanchi mpenzi. Jamani, saa hizi nitakuwa na date na huyu. Kwa hiyo kama kuna kitu cha kuzungumzia nitawaambia, lakini huwezi tu ukaforce mtu kusema aongee na Watanzania. Nikiongea nao vibaya wakajisikia vibaya wakakimbia Tanzania, utawarudisha? Huoni itakuwa ni tatizo? Kwa hiyo usiseme tu mtu aseme neno la mwisho sijui au ongea na Watanzania. Wao wananisikiliza kwani? Au wao wamesema tuongee? Wewe tunaona mimi nishawahi kuambia Watanzania tuongee? Sijawahi kuambia tuongee. Maana yake hatuna cha kuzungumza. Tuache tulivyotulia hivi hivi. Kama kuna kitu tunataka kuzungumza tutaonana na wao, wewe usipokuwepo.
Hakika bana, asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Haina noma bana. Ni Hakika Ruben kupitia Mwendokasi Exclusive. Mimi naitwa Akide the Best, behind the camera naitwa JM John Monga. Hope umeenjoy na hili ndio jukumu letu pia. Stick with us. We out.